Habari za mkutano popote mlipo katika ulimwengu huu, tunajua ya kwamba mnatupata. Edaru 2020, tumaini litokalo juu. Penda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa watu na makundi mbalimbali ambao wanaendelea kutupata katika mkutano huu. Kule Kurasini tunawashukuru sana, maana mnatupata watu 116 wanahudhuria. Bwana awabariki sana. Tunawashukuru sana kule Buhangizi SDA, kule Nyanza mnatupata, Bwana awabariki sana. Tunawashukuru sana watu wa Sumbawanga, Mchungaji Kikiwa, arifa yako inafika. Tunashukuru sana watu wa Melani kule karibu na hifadhi ya Kibondo, mtaa wa Mganza Chato, mnatupata kwa Mchungaji Amosi. Bwana wabariki sana. Leo tunasoma makini. Ni somo makini kwa sababu linaanza kuonyesha chimbuko la tumaini. Kwa hiyo ni makusudi yangu ya kwamba leo tunakwenda kuona mambo ya msingi kabisa katika kulifahamu tumaini. Kwanza kabisa, somo la leo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio hasa chimbuko na mwanzo wa kujifunza mambo ya msingi kabisa ya kulifahamu tumaini. Hauwezi kulifahamu tumaini kama neno la Mungu limevurugika na haliko mahali pake. Kwa hiyo liko tumaini ambalo tunaliongelea litokalo juu, lakini tumaini hili lazima lianze na ujumbe kutoka juu mbinguni. Na ujumbe huu si mwingine, ni neno la Mungu. Sasa Biblia ndicho kitabu ambacho tunakwenda kukitazama. Biblia, neno hili la Mungu, Biblia. Wengine wanasema cheusi, wengine wanasema cheupe. Hilo ni ganda tu, sio cheusi, sio cheupe. Sifa ya juu kabisa ni neno la Mungu. Biblia, neno lenyewe Biblia ni neno la Kiyunani lenye maana ya maktaba. Maktaba. Na ukisema maktaba, maana yake kuna zaidi ya kitabu kimoja. Vitabu vingine vya dini mbalimbali kinaweza kuwa kikubwa lakini kimoja. Lakini Biblia ni maktaba, na kwa sababu hiyo ni mkusanyiko wa zaidi ya kitabu kimoja. Na kwa asili Biblia ina vitabu 66. Kwa hiyo hekima yote ya Mungu inayotakiwa kwa mwanadamu imewekwa ndani ya mkusanyiko wa vitabu 66, na imegawanyika katika sehemu mbili: Agano la Kale na Agano Jipya, kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo ukichunguza maandiko matakatifu, hebu tuchunguze kidogo. Chukua Biblia yako, kienda katika kitabu cha Waebrania 1, Waebrania sura ya kwanza, utakuta Mungu akieleza vizuri. Neno la Mungu linasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na njia nyingi. Hebu sikiliza, anasema Mungu ambaye alisema zamani. Kwa Biblia ina mpangilio mzuri. Akisema Mungu aliyesema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, hapo anaongea Agano la Kale. Kwa hiyo mkusanyiko wa vitabu hivi, mgawanyiko wake uko ndani ya Biblia, sio ubunifu wa wanadamu. Fungu la pili linasema siku hizi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana. Mwisho wa siku hizi, siku hizi amesema nasi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena katika yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi, hilo ni Agano Jipya, na taarifa ya Agano Jipya ni kazi na matendo ya Yesu na mitume wake. Kwa hiyo Biblia katika Waebrania 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili tunaona Agano la Kale na Agano Jipya, mgawanyiko ulio ndani ya Biblia yenyewe ukitamkwa na Biblia yenyewe na sio mtu. Mwisho wa siku hizi. Sasa sifa za Biblia. Kwanza, Biblia au kitabu hiki kimevuviwa, ni pumzi ya Mungu kama yanenavyo maandiko katika Petro wa pili sura ya kwanza na fungu la 21. Maandiko yanasema, maana manabii, unabii au kuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanadamu hawa ambao Mungu aliwachagua walinena mapenzi ya Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu aliyenena kwa mapenzi yake. Baada ya kula ugali akajisikia kusema chochote, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia ambayo tutaitumia ni lazima kwanza tuiweke mahali pake. Si hivyo tu, kwa maneno hayo hakuna maneno ya Mungu yaliyozeeka. Hakuna. Utaona mtu anasoma Biblia ovyo ovyo, anasema unajua Agano la Kale lilizeeka. Nenda pole usije ukawa Sadukayo. Maneno ya Mungu hayazeeki wala kupitwa na wakati. Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 16 na 17, neno la Mungu katika lugha rahisi kabisa linasema kila andiko, sikiliza maneno yanavyoanza, kila andiko, kila andiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Na Bwana akitupa wakati, tutaona maandiko ambayo Yanadhaniwa kuwa ni Biblia, lakini kumbe hayana pumzi ya Mungu. Kwa Biblia nayoiongelea ina vitabu 66. Kuna wengine wataniuliza mbona wameona yenye vitabu 72. Zingatia hapa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo vipo ambavyo watu wanaweza wakajisikia kuongeza ambavyo havina pumzi ya Mungu. Tunazungumza Biblia yenye vitabu 66 ambavyo vyote vina pumzi ya Mungu. Rafiki zangu, kiendelea kusoma katika fungu la 17, anasema kazi ya Biblia ni kuadibisha watu katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo ili watu watende matendo mema, ili watu wawe wema, wawe na jamii iliyo na ukamilifu kwa kila nyanja, lazima maelezo ya ukamilifu huu yatolewe na neno la Mungu. Ndio kazi ya neno la Mungu, kukamilisha watu na kuwaweka kila mtu katika sehemu inayostahili. Kwa hiyo kila andiko linafaa kwa wakati wote kuleta mafunuo ya tumaini litokalo juu kwa watu wote duniani. Kila andiko, hakuna andiko Agano Jipya, hakuna andiko Agano la Kale ambalo limepitwa na wakati, halipo hata moja. Wakati mwingine mtu anasema hili limepitwa na wakati, kumbe limetimia, halikupitwa na wakati. Kutimia na kupitwa na wakati ni vitu viwili tofauti. Kila andiko la Mungu lafaa. Kwa hiyo Biblia ni kazi ya Mungu. Haleluya. Chanzo chake, asili yake, mamlaka yake na mtunzi wake ni Mungu mwenyewe. Ndiyo tofauti hiki na vitabu vya dunia yote. Kitabu hiki kinakuwa kitabu cha vitabu, kinakuwa kitabu cha vitabu, hakiwi cha kawaida. Hakuna aliyekisoma akatoka akiwa wa kawaida. Chanzo chake, asili yake, mamlaka yake, mtunzi wake na uongozi wake ni Mungu mwenyewe aliye injinia wa kitabu hiki. Kwa hiyo kitabu hiki kinaitwa neno la Mungu, na mmiliki wa kitabu ni Mungu mwenyewe. Ukisoma magazeti, kila gazeti na mmiliki wake. Hiki nacho kinamilikiwa na Mungu mwenyewe. Petro anasema waliyanena yaliyotoka kwa Mungu. Paulo anasema waliongozwa na Roho Mtakatifu katika uandishi wake, na kwa sababu hiyo kinakuwa kitabu cha Mungu bila kasoro yoyote. Waandishi hawa ambao Mungu aliwatumia kuandika maandiko matakatifu walikuwa na sifa nyingi, na nitazitaja chache. Sifa ya kwanza, waandishi hawa ambao Mungu aliwatumia aliwachagua mwenyewe. Haleluya! Hawakujileta, hawakuchaguliwa na wake zao wala waume zao wala wakwenda kwa watu wao na kusema mnanionaje, eti mimi ni nabii. Hakuna, aliwachagua yeye mwenyewe, na walikuwa wacha Mungu. Sifa ya kwanza, walimcha Mungu. Tukisoma maandiko, Musa miongoni mwa waandishi wa Biblia Ukisoma Kumbukumbu 34 na fungu la 10, anasema wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Haleluya! Huyu lazima aandike, maana Bwana anamjua uso kwa nini? Kwa uso. Ni mcha Mungu na Bwana anamjua. Lakini tunaweza tukasoma mwingine na wengine na wengine. Sifa nyingine kubwa, walichaguliwa na Mungu mwenyewe. Soma Yeremia 1 fungu la 4 na la 5. Maandiko yanasema neno la Bwana lilimjia, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikuchagua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Anasema kabla, Yeremia, kabla nalikuchagua. Hata ulipokuwa tumboni umeshakuwa mimba hujatoka, nalikutakasa, nikakufanya kuwa nabii. Hawa waandishi walichaguliwa na Mungu, hawakujichagua. Mitume wa Yesu nao walichaguliwa. Kusoma Yohana 15:16, neno la Bwana linasema wazi wazi kwamba si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi. Kwa hiyo Yesu aliwachagua, hawakujileta. Sifa ya juu kabisa kwamba hata wa mitume aliwachagua. Na kazi ilipobaki mikononi mwa Roho Mtakatifu, kwamba Yesu ameondoka na Roho Mtakatifu amebaki, bado Roho Mtakatifu naye alichagua mitume. Soma Matendo ya Mitume sura ya 13 na fungu la 2. Neno la Bwana linasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli, yaani Paulo, kwa kazi ile iliyowaitia. Kwa Roho Mtakatifu anawachagua Barnaba na Paulo, wamechaguliwa, hawakujichagua. Kuna watu wana mashaka sana na Paulo. Endelea kwa kwenye mikutano hii, tutaona jinsi alivyochaguliwa. Hawa walikuwa na sifa nyingine, walijazwa Roho Mtakatifu kabla ya kufanya kazi hii. Roho Mtakatifu, walijazwa Roho Mtakatifu. Katika Ezekieli sura ya 2 fungu la kwanza na la pili, maandiko yanasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Fungu la pili, naye aliposema naye nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Haleluya! Roho Mtakatifu aliwachagua, alafu wakajazwa na Roho Mtakatifu ili wapewe uwezo wa kusikia maneno ya Mungu anayotaka wayafanye, wayaandike, wayapeleke kwa watu. Si hivyo tu, mitume kabla ya kuanza uandishi walijazwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema katika Matendo 2 fungu la 4 kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa mitume nao walijazwa na Roho Mtakatifu. Yohana, mtu aliyeandika mambo mengi ya saa za mwisho, hakuyaandika kutoka hewani. Maandiko yanasema wazi wazi, Yohana anasema kwamba Alikuwa katika Roho. Tukisoma katika Ufunuo 1 fungu la 9 mpaka 11, neno la Bwana linasema, mimi Yohana nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo, uyapeleke kwa hayo makanisa saba. Alikuwa katika Roho, amejazwa na Roho, ndipo akapewa uwezo wa kuandika. Ndio maana Biblia imevuviwa. Biblia ni kitabu tofauti. Sasa watu wanasema Paulo je? Wengi wangependa kujua kama na Paulo naye alivuviwa, maana wakati mitume wanapokea Roho Mtakatifu, wanavuviwa Roho Mtakatifu, Paulo alikuwa bado hajaitwa. Sasa Paulo je, naye alivuviwa? Soma nami katika Matendo 13 na fungu la 9, neno la Bwana linasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Haleluya! Roho Paulo alivuviwa, alijazwa Roho Mtakatifu ndipo aweze kuandika. Maandiko yako vizuri kabisa, yanasema naye alivuviwa. Na walikuwa na sifa nyingine adimu, walijua kusoma na kuandika. Punga mkono. Hawakuwa mamuma. Hawakuwa mamuma, walijua kusoma na kuandika ili waandike. Narudia, hawakuwa mamuma, walijua kusoma na kuandika ili waandike. Sasa kama mtu hajui kusoma na kuandika, halafu nampa kilichoandikwa, halafu nasema nimempa uwezo wa kukisoma, hapo Sadukayo, Farisayo. Kwa hiyo walikuwa na sifa hiyo. Mambo ya Nyakati sura ya 35 na fungu la 4. Kama hawajui kusoma na kuandika, Mungu hakuwatuma kuandika. Sikiliza. Mwanzo 30, Mambo ya Nyakati 35 fungu la 4. Neno la Bwana linasema, mukajiweke tayari kwa kadri ya nyumba za baba zenu, kwa zamu zenu, kama hivyo andika Daudi mfalme wa Israeli, na kama alivyoandika Sulemani mwanaye. Haleluya! Ili waandike ni lazima wajue kufanya nini? Kusoma na kuandika. Mahali ulipo unapotutazama, fanya hivi, fanya hivi. Wajue kufanya nini? Kusoma na kuandika. Kwa hiyo Bwana aliwaandaa. Kama ni Musa aliandaliwa nchi ya Misri, akajifunza kuandika, akajifunza kusoma, ndipo akampa jukumu la kuandika. Daudi na mwanaye Suleimani wakajifunza kusoma, wakajifunza kuandika, ndipo Bwana akawapa jukumu la kuandika, ili watakapoandika waandike kilicho sahihi. Kwa hiyo utagundua kwamba kiini cha uandishi wote ni Mungu mwenyewe. Lakini ipo sehemu moja tu katika Biblia ambayo Mungu alishuka mwenyewe baada ya uandishi ili atie muhuri, atie muhuri.
Unajua kwenye ofisi unaweza ukamwambia karani wako, wengine wanamuita secretary, kwamba andika barua kwenda kwa mheshimiwa fulani, akaiandika, alafu akakuletea ukasoma, ukasema karekebishe hapa, akaenda akaandika, akimaliza niwaambie nisiwaambie, akimaliza anakuletea, unatia sahihi, unagonga na nini? Na muhuri, kwamba haya yaliyoandikwa ni yangu, haya yaliyoandikwa ni yangu. Barua hii inapokufikia mheshimiwa, nimeandika mimi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe baada ya uandishi kukamilika, alishuka mwenyewe akaandika na kutia muhuri haya maandiko matakatifu. Haleluya! Punga mkono mtu wa Mungu popote ulipo, kwamba haya maandiko peke yake duniani, haya peke yake duniani ndio ambayo Mungu alishuka haya maandiko na kutia muhuri, mengine hajashuka. Inabidi kuendelea kusubiri. Katika Kutoka 31 fungu la 18 maandiko yanasema, hapo Bwana alipokwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Kidole cha nani wapendwa? Kidole cha nani? Mungu akashuka akaandika kwa kidole chake, akampa Musa, akasema, nenda hiki ukatie kwenye sanduku, halafu yale uliyoyaandika yote kwenye chuo yaweke pembeni. Haleluya! Bwana akatia muhuri haya maandiko, akayatia muhuri. Na uandishi wa Mungu ulibeba dhamana kama muhuri wa maandishi yote ya mitume na manabii. Na Yesu anasema katika Mathayo 22 na fungu la 40, Yesu mwenyewe anasema kabisa kwamba katika amri hizi mbili, mbao hizi mbili, ubao wa kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ubao wa pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mbao mbili hizi, usiwe na miungu mingine, ikumbuke siku ya Sabato, waheshimu baba yako na mama yako, usitamani mali ya mwenzako. Mbao mbili hizi, Yesu anasema utegemea Torati yote na nini na manabii, kwamba Biblia nzima imelala kwenye hizi mbao ngapi ambazo Mungu alifanya nini? Aliandika, akatia muhuri kwamba maandiko haya ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine, ni ya kwangu. Kwa hiyo kazi kuu ya manabii na mitume ilikuwa ni kuelezea ukamilifu ambao Bwana anautaka. Na Biblia inasema katika Isaya 29 na fungu la 11 inasema, maono yote yamekuwa kama kwenu, kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema, tafadhali ukisome hiki. Naye akasema, siwezi, kwa kuwa kimetiwa nini? Muhuri. Kwa hiyo kitabu hiki Biblia kimetiwa muhuri, hauwezi ukaongeza, hauwezi ukapunguza. Ni neno la Mungu kamili, alihitaji nyongeza yako. Na si hivyo tu, katika Biblia inasema katika Waefeso 1 fungu la 13 anasema, nanyi pia Katika huyo Yesu Kristo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwamba ukianza kukisoma kitabu kilichotiwa muhuri, na wewe unatiwa muhuri. Ukianza kusoma porojo za Karikenya, unakuwa Karikenya. Ukisoma kitabu hiki kilichovuviwa neno la Mungu, Biblia takatifu, unapoanza tu kukisoma neno linasema wewe unatiwa muhuri. Anasema nanyi pia mnapoanza kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu, tena mmekwisha kumwamini yeye. Hamuishi tu kusoma, mnasoma na mnamwamini yeye. Anasema munatiwa muhuri na Roho wa ahadi aliye mtakatifu, na mnaanza njia ya watakatifu watakaoingia mbinguni. Ndio maana katika mkutano huu mkubwa wa mahubiri, kitabu hiki nakitambulisha sasa. Kwa hiyo kila mnapokisoma tunakutana na Yesu akijitambulisha, na anasema mwenyewe, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tunapoanza kukisoma kitabu hiki, Yesu anasema tukijua neno la Mungu na kuliishi tunatakasika. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kila anayelisoma kwa uaminifu na kutembea sawasawa na neno hilo, yeye mwenyewe anatakasika. Kama alikuwa mwizi mashuhuri, anakuwa mtu wa Mungu mashuhuri. Bwana anambadilisha. Kina uwezo, neno hili lina uwezo wa kubadilisha. Ndio maana marafiki zangu, tunamshinda shetani na kazi zake mbovu. Kifo na mauti ambavyo ni shida kubwa kwa dunia, kifo na mauti vinaondoka, vinakuwa vimeshindwa kabisa. Tunaposoma kitabu hiki, kifo na mauti vinashindwa kabisa. Na Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 8:51, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu ataonja mauti milele. Neno hili tukilishika hatuwezi kuonja mauti kabisa. Tujapokufa duniani tutafufuliwa, kwa kuwa tumelionja neno hili zuri. Na katika Yohana 5:24 anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Ametoka mautini ameingia uzimani. Na katika Yohana 8:31 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kama unatamani kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli Kweli. Lazima ukae katika neno la Mungu, neno lake, neno la uzima. Na katika Yohana 12:28 anasema yeye ayakataaye maneno yangu. Haya ni maneno ya huzuni haya. Anasema yeye ayakataaye maneno yangu anaye anayemhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kumbe hili neno tukilikubali ni uzima wa milele, tukilikataa linakuwa hakimu, na tunasimama kwenye hukumu kama mateka na wahukumiwa walioshindwa. Tufanye nini sasa? Hakika kitabu hiki kinatangaza kwetu tumaini litokalo juu. Kimekuja kwetu kuliweka bayana, na ndiyo maana nikaona ni vyema baada ya kulijua tumaini litokalo juu na baada ya kuona shida ya Farisayo na Sadukayo akikengeusha machafuko, akileta machafuko katika neno la Mungu, leo neno la Mungu linasimamisha nguzo ya kwanza kwamba neno la Mungu ni la hakika, ni imara na ni uzima wa milele. Kwa hiyo kila anayeliamini, na leo ingekuwa heri leo kama ungelichagua kitabu hiki kuwa kitabu chako kikuu katika maamuzi yote. Tukijifunza vyakula, kitabu hiki kina ramani ya vyakula. Tukijifunza ndoa, kitabu hiki kina majibu ya mashaka ya ndoa yako. Tukitafuta uzima wa milele, kitabu hiki kina uzima wa milele. Ni bora leo, ingekuwa heri leo tukichague kama kitabu kikuu katika maisha yetu. Ndani ya kitabu hiki tutakuta njia ya kutufikisha mbinguni salama. Tukikifuata kwa uaminifu, maktaba hii ina vitabu vilivyosheheni kweli, ramani ya kutufikisha mbinguni salama. Kama unaenda kuchagua mchumba, kwanza ukikisoma, kama ni mwanaume kitakwambia uchague jinsia ya kike. Punga mkono kama umenielewa. Ukisoma vingine vinakwambia transgender, unaweza ukachagua yoyote ili mradi tu amekupendeza. Hiki kitakwambia hakuna. Chagua mwanamke kama ni mwanaume, chagua mwanaume kama ni mwanamke. Haleluya! Ukitaka kula chochote unakuja kwenye kitabu hiki, kitakwambia hicho usile, kina madhara kwa Mungu, sio njia salama. Kwa kitabu hiki kina ramani ya kila kitu. Ukitaka kujenga nyumba kitakwambia hakuna aliyejenga msingi au nyumba bila kuhesabu gharama. Kitakwambia kaa chini uhesabu gharama. Aha, ukitaka kuzaa watoto wangapi, kitakwambia watoto wako waizunguke meza yako. Kwa hiyo meza hazilingani, nyingine ni kubwa, nyingine ni ndogo. Uchumi haulingani. Ukiwajaza duniani wanazidi meza, itabidi utafute kwa jirani. Ndio maana wengine anasema mjomba, ndio kuna kajoni kanataka kuja kukusalimia. Kaa nako kamezidi meza. Kwa hiyo baba anaanza kutafutia sehemu ya kwenda. Kwa kitabu hiki kitakuongoza kwenye kila jambo na kitasema kweli daima.
Katika kila hoja tutakayojenga kitasema kweli. Bwana akubariki sana. Ninaamini ya kwamba sasa ni wakati muafaka pale unapotutazama katika runinga yako, unatusikiliza katika Morning Star Radio, Local FM, unatusikiliza. Sasa ni saa ya kufanya maamuzi, na sisi hapa Hedaru tunafanya maamuzi. Kama umemwamini Yesu, umeamini ya kwamba kitabu hiki kimevuviwa na ya kwamba chafaa kuwa mwongozo kwenye maisha yako, punga mkono wako hapo ulipo, simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili. Unakiamini, unakikubali na unasema, Yesu nisaidie, nitembee kulingana na mawaidha ya kitabu hiki. Kila tutakapokisoma kitabu hiki, habari zake zitakuwa chemichemi ya uzima ndani yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mkutano mkubwa mzuri wa watu waliokuchagua. Ninakushukuru sana pale Geita wanakuchagua. Ninakushukuru sana pale Kahama wanakuchagua. Ninakushukuru sana Kinondoni wanakuchagua. Nakushukuru kule Sumbawanga wanakuchagua, Mpanda wanakuchagua. Bwana asante kwa kuwa watu wako sehemu mbalimbali wamenyosha mikono. Ninakuchagua pale Busegwe wanakuchagua. Ninakushukuru sana kwa sababu ya uweza wako pale Buzuruga wanakuchagua. Asante sana Yesu kwa sababu ya siku ya leo wanachagua kitabu hiki kiwe dira ya maisha yao. Nasi kwa moyo wa huruma tunawaleta katika mikono yako iliyo salama. Watunze, walinde, waongoze, wavushe salama. Kila wanapokisoma wakutane na chemichemi ya uzima ndani yake. Bwana abarikiwe, jina la Bwana liinuliwe, maana katika juma hili na kuendelea sasa mamlaka ya kitabu hiki itaanza kuzungumza, kwa kuwa watu wako wamekichagua, watakipata na hatimaye tutaishia katika uzima wa milele, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana akubariki, Bwana akubariki katika kituo chako, endelea kutoa wito. Bwana akubariki watu wa Mungu wanapoendelea kujitoa. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amina.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio.
Hatimae Channel.